Baada ya usajili wa dirisha kubwa kufeli katika mitaa ya Twiga na Jangwani, wengi wakimnyoshea vidole Engineer Hersi, hatimaye ameanza kutoa majibu taratibu taratibu. Unaweza kusema yajayo Jangwani yanafurahisha. Ni yapi haya yanayokuja mitaa ya Jangwani? Mimi Nasser Salam niko na Alois Sagara. Kabla ya kujuza hayo yanayokuja Jangwani, niko tu taarifa njema kutoka Jaba ya Solution. Bana, naendelea tu kukumbushia kwamba wale walioagiza mizigo yao kutoka tarehe 6 pale itawasili siku ya kesho ya tarehe 8, lakini mzigo mwingine unatoka kule siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 9 na utafika huku siku ya Jumatano. Kwa hiyo bado nafasi unayo, endelea kuagiza nao Jaba Solution. Hakikisha unawasiliana nao, namba zinapitishwa hapo chini na Mr. Paco. Kama mzigo wako unawasili kesho, hakikisha unawasiliana nao, lakini bado unahitaji kuendelea kuweka oda, endelea kuweka oda, maana mzigo mwingine utaondoka kule siku ya Jumatatu ya tarehe 9. Alois Sagara, tunaendelea na bandua bandika.
Bandika bandua hiyo.
Yes.
Na Jaba wenyewe wanakuambia bwana, wao ndio mabingwa kwanza wa kusafirisha mizigo na bidhaa mbalimbali kutokea Guangzhou China mpaka nchini Tanzania.
Wa kusafirisha mizigo, ndio. Ndio.
Wanakuambia wenyewe ni kati ya siku 3 hadi siku 5 mzigo wako unakuwa unakufikia.
Ndio.
Can you imagine? Kuna wengine wanatumia miezi zaidi ya mmoja mpaka kuupata huo mzigo, lakini Jaba wenyewe ni siku chache sana, siku 3 hadi siku 5 mzigo wako unakufikia.
Kuna siku 28. Hao ndio mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania kwa siku 3 pekee. Wasiliana nao, namba zinapitishwa hapo chini na Mr. Paco. Tuanze Alois Sagara, nimesema yajayo Jangwani anafurahisha. Baada ya kuwa amenyoshewa vidole sana Engineer Hersi kutokana na usajili aliofanya katika dirisha kubwa la mwezi Julai mwaka 2025, wengi wamelinyoshea vidole.
Yes.
Hatimaye sasa Engineer Hersi ameanza kuonesha namna moja ama nyingine, naweza kusema sasa tayari kiungo mwingine tayari anaanza kutazamiwa mitaa, anatoka ASEC Mimosas, naye mwingine ni Suleiman Fofana. Ana miaka 19, ni kijana mdogo, damu bado mbichi kabisa.
Yes.
Tayari jina limeanza kuwa na, unaweza kusema linaanza kupigiliwa mistari pale mitaa ya kunukia Jangwani.
Limeanza kung'ara zaidi. Umemzungumzia Suleiman Fofana, ni kinda kwa soka letu la Afrika.
Ndio.
Huyu ni kinda miaka 19. Ni mchezaji ambaye amepandishwa timu ya wakubwa ya ASEC Mimosa kutoka kwenye akademi ya ASEC Mimosa wenyewe.
Ndio, ASEC Mimosas, ndio. Academy, ndio.
Kumbuka kuwa miongoni mwa vilabu barani Afrika ambavyo vinasifika sana kwa kuzalisha wachezaji bora kutoka kwenye akademi yao ni ASEC Mimosa.
Ndio. Vinamiliki ASEC Mimosa, ndio.
Huwezi kuiacha. Yani kuna materials ambazo tulishuhudia, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatoka moja kwa moja ndani ya ASEC wanaondoka kwenda barani Ulaya. Yani material inatoka ASEC inakwenda barani Ulaya.
Barani Ulaya, ndio. Barani Ulaya, ndio.
Kuna mchezaji alitoka ASEC moja kwa moja kaenda Leipzig, ilikuwa ni Leipzig ya Ujerumani kama sikosei.
Ndio. Ndio.
Sasa inakuonyesha hiyo ni kwa jinsi gani wana academy bora zaidi. Sasa huyu Suleimani Fofana ana miaka 19, msimu huu ndiye ameanza kuitumikia ASEC ya wakubwa kwa nafasi kubwa zaidi kama mchezaji anayeanza kwenye kikosi cha kwanza.
Suleimani Fofana, ndio, miaka 19, ndio. Ndio.
Mpaka sasa amecheza mechi 16, amehusika mechi 17, amehusika kwenye magoli 16, amefunga magoli 11 na ametoa asisti 5, au wengine wanasema pasi za usaidizi wa mabao, ameweza kutoa asisti 5.
Mechi 17, ndio. Ndio. Za usaidizi wa magoli, ndio.
Kwa hiyo inakuonyesha jinsi gani huyu mchezaji ni hatari.
Ndio.
Japo mimi sitaki kumpitisha moja kwa moja, ila references zangu zinaniambia Yanga wachezaji wengi ambao wamekuwa akiwasajili kutoka Ivory Coast haswa kwenye klabu ya ASEC Mimosas wengi wanafanikiwa.
Ndio.
Mpaka sasa alishapita Stephane Aziz Ki, alitoka ASEC Mimosas.
Ndio. Sasa kwa mafanikio mazuri.
Una Pacome Zouzoua alitoka ASEC Mimosas, una Attohoula Kouassi Yao alitoka ASEC Mimosas, pamoja na Celestin Ecua ambaye yeye sasa nyakati zake ndani ya Yanga zilikuwa mbaya na mpaka sasa tunavyozungumza hayuko tena ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio, ASEC Mimosas, ndio. Ya Yanga yupo
Lakini hawa wengine watatu, kwa maana Stephane Aziz Ki akiwa Yanga tangia anafika, kuna msimu mmoja alitokea ka struggle, lakini baadaye alivyojipata ndio ikawa hivyo mpaka kuja kuondoka kwenda Wydad Casablanca. Alikuwa kwenye kiwango bora sana na akafanya mambo mengi makubwa akiwa ndani ya klabu ya Yanga. Unamzungumzia Pacome Zouzoua pamoja na Attohoula Kouassi Yao, wenyewe bado wapo ndani ya klabu ya Yanga na wanaendelea kuyafanya makubwa kila uchwao.
Zwadi kwa yao, ndio. Makubwa, ndio.
Kwa hiyo huyu Suleiman Fofana, endapo sajili yake itafanikiwa ndani ya Yanga, watafanikiwa kumpata Fofana, tunatarajia pia kwa asilimia kubwa atakuja kufanya vizuri.
Suleimani Fofana, ndio. Ndio.
Nimesema hivyo kutokana na trending ya wachezaji ambao Yanga wanakuwa wanawatoa kule ASEC kuwaleta kwenye klabu yao, wanakuja kufanya mambo makubwa, na ni kijana ambaye ana kipaji, sio tu kwamba zile numbers zinakuja wanasema from nowhere, yani kusikojulikana, ni kutokana na uwezo wake kiwanjani, bidii yake anayoionyesha na imeweza kumsaidia yeye kujitangaza kwa ukubwa Hivi sasa.
Wana ndio. Aloisi Sagara, tukisalia kwa Suleiman Fofana, tuanze kukubaliana kwamba katika usajili wa dirisha lililopita kwa upande wa Yanga, unaweza kusema Engineer Hersi kuna namna, kuna sajili ambazo alizifanya hazijamlipa.
Yes.
Ukiangalia alifanya sajili hii leo amebaki mchezaji mmoja pekee, Lassine Kouma.
Kwa maana ya Lassine Kouma.
Nataka tumzungumze Suleiman Fofana.
Yes.
Nataka nimlinganishe Suleiman Fofana na Celestine Ekwa. Naomba nielewe.
Kwa nini?
Naomba nielewe. Leo hii wachezaji wengi wanaotoka Ivory Coast wenye numbers kubwa wanaokuja akiwa nazungumza takwimu au statistics zake ni nzuri, wakija wamekuwa hawafanyi vizuri hapa kwetu. Lakini wengi wanaokuja kwa jina kubwa, wanao wakati wanasajiliwa wanakuja kwa majina makubwa, wengi wao nao tunaona mwisho wa siku wanakutana na mambo mbalimbali, changamoto. Nataka nikuulize swala, wakati anakuja Celestine Ekwa akitoka Ivory Coast, katika msimu uliopita alikuwa amefanya vizuri kule ASEC akiwa MVP pale katika huo msimu, takwimu zake nzuri, ulikuwa huna doubt ukimtazama Celestine Ekwa wakati anakuja ndani ya klabu ya Yanga. Lakini amecheza mechi 7, kama sijasahau ni mechi 7 ndani ya klabu ya Yanga.
Yes.
Lakini ukitazama ameondoka amefunga magoli 2 na assist 2. Huyo ni na hakuwa na assist, alifunga magoli 2 pekee. Huyo alikuwa ni Celestine Ekwa. Lakini wakati anatoka ASEC Mimosas tulikuwa tuna wanamuimba kwa ukubwa wakiamini atakapokuja ndani ya Yanga huenda atakuwa ni msaada mkubwa. Suleiman Fofana tunamtazama kiwango chake na ASEC Mimosas msimu huu.
Yes.
Unaona kabisa ni wonders, unaweza kusema ni performance bora kabisa.
Tunasema ni wonder kid.
Yes, ana performance nzuri.
Yes.
Ana endapo dirisha endapo dili lake litakamilika vizuri, tunatarajia kumuona mitaa ya Jangwani.
Ya Twiga na Jangwani.
Yes, Jangwani pale mitaa ya Yanga. Lakini je, hichi alichokuwa anakifanya atakuja kukiendeleza? Swali linaanzia hapo. Takwimu zake ni nzuri. Celestine Ekwa anakuja anasajiliwa, alikuwa na takwimu zake nzuri. Mimi hapo namzungumzia yeye Suleiman Fofana, endapo atakuja ndani ya Yanga, hichi alichokuwa anakifanya ASEC Mimosas atakiendeleza kama alipokuja. Huyu alikuja na namba zake nzuri Celestine Ekwa, lakini akashindwa ku prove.
Kwa nini?
Tumewazungumza, subiri kabla hujataka kuniambia, tumemzungumza alikuja Stefan Aziz Ki. Msimu wake wa kwanza ka struggle, baadaye msimu uliofuata amefanya vizuri mpaka anaondoka, wana Yanga wote wanamuimba. Umemsema Pacome, mpaka sasa unasema ndo kama nuru upande wa Yanga, akikosekana kuna watu wanaanza kuuliza maswali yuko wapi, lakini baada ya Aziz Ki kuondoka kampisha yeye akafanya vizuri zaidi. Saizi naona kama tayari hizi timu zetu mbili za Simba na Yanga zimeanza kuchukua sana wachezaji kutoka Ivory Coast. Leo pale Simba walimchukua Jean Charles huwa akiwa ni MVP, amekuja amefanya vizuri. Kuna wengine wanakuja lakini hawafanyi vizuri. Turudi tukimalizia kwa Suleiman Fofana ambaye tayari Yanga wanaanza kumtazamia kwa jicho lingine la kuweza kumsajili ndani ya Yanga waliopo. Turudi sasa katika sajili, endapo sajili yake itakliki hapo ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani pale, tunaweza kukubaliana kwamba Allan Okello ambaye amechezeshwa hiyo namba, lakini sio namba yake halisia kiungo, lakini bado pale kuna Buba Jammeh ambaye naye alisajiliwa katika dirisha hili dogo tena mwishoni.
We mashaka yako kwanza cha kitendo cha kukompea kwanza kwamba alikuja Celestine Ekwa akiwa MVP, namba zake ziko juu.
Ndio. Ekwa na numbers zake nzuri, ndio.
Mimi naweza nikakwambia mambo mawili.
Ndio.
Kwanza kabisa, mchezaji anaweza kuwa na talent, lakini je, anashiriki kwenye ligi ipi? Kuna mchezaji anaweza kuwa bora kwenye ligi fulani kutokana na aina ya opponents ambao anakuwa anacheza nao, anwa dominate. Ni kama umchukue mwanafunzi ambaye ana uwezo mkubwa zaidi ukamshusha kwenye wanafunzi ambao wana uwezo wa kawaida, atawaonea kila siku. Akiamua kuassist ni yeye, akiamua kufunga atafunga tu, kwa sababu anacheza na wachezaji au timu nyingi ambazo anakwenda kucheza nazo. Yeye kama yeye mwenyewe, yani individual tunasema brilliance ya yeye mwenyewe mchezaji anakuwa anaamua chochote anachokifanya kiwanjani kinatokea.
Ndio.
Ukizungumzia scenario ya Celestine Ekwa, nilitaka nikukumbushe kama ni MVP alikuja Aziz Ki, alikuja Pacome Zouzoua, alikuja Jean Charles Ahoua.
Aziz Ki, ndio.
Wote hao wamefanya mambo makubwa wakiwa kwenye vilabu vyao hapa nchini Tanzania. Sijui unaelewa. Ukitumia scenario ya Celestine Ekwa, mimi naweza nikakwambia
Ambaye ni sajili ya juzi tu.
hakuna sajili ambazo zinafanikiwa kwa 100%.
Ndio.
Hii si Tanzania, sio Afrika, hata duniani huko. Pale Manchester ashaikuja Angel Di Maria, watu walikuwa wanaamini Di Maria anatoka Madrid, anakuja Manchester, atakuja kuisaidia hii timu.
Ndio.
Lakini alipofika pale ni miongoni mwa wachezaji ambao waliondoka Manchester wakiwa na rekodi na takwimu mbaya zaidi.
Alitoka Madrid akiwa star, akiwa mchezaji mzuri, anafunga, ana assist, ila ndani ya Manchester stori yake ilibadilika, akaonekana kuwa mchezaji wa kawaida sana mpaka anaondoka kuelekea zake Paris Saint-Germain kwa maana ya PSG.
Saint-Germain, ndio.
Alikuja Memphis Depay tukiamini ndiye mrithi wa Cristiano Ronaldo pengine pale Manchester, lakini mwisho wa siku alifeli na akaondoka zake. Alikuwa mchezaji mzuri na hakuwa mchezaji mbaya. Point yangu ni kwamba Hassan, tunapaswa kutambua pia sajili ni kama gambling, kwamba ni issue ya kubahatisha. Yaani kuna wakati utamwona mchezaji ni mzuri kweli na anafanya kila kitu perfect kiwanjani, lakini ukimleta kwenye timu yako kuna mawili, aweze kukulipa, sajili ikulipe au ifeli. Kwa Ekwa haimaanishi kwamba alikuwa mchezaji mbaya, hapana, ila alishindwa kufanya deliverance akiwa ndani ya Yanga.
Ya Yanga
Sasa hapo kunakuwa na factor nyingi sana ambazo pengine zilipelekea yeye kushindwa kufanyaje, kuonyesha deliverance au kufanya vizuri ndani ya klabu ya Yanga.
kufanya vizuri, ndio.
Swali lako la mwisho umezungumzia kuhusiana na uhitaji wa Suleimani Fofana anapokuja ndani ya Yanga.
Yani hao wawili wa Selemani Fofana atakapotua ndani ya Yanga, ndio
Huyu anacheza wingi ya kushoto, anacheza winga ya kulia, lakini pia anaweza kucheza kama namba 10.
winga ya kulia, ndio
Hivi majuzi kwenye dirisha dogo walisajiliwa wachezaji wanne ndani ya Yanga.
wawili, ndio
Kwenye eneo la goalkeeping walimuingiza Hussein Masalanga, eneo la kiungo akaingia Damaro Kamara, pembeni au tena nisema mimi kiungo kwa jinsi ninavyomfahamu Allan Okello namba 10 walimsajili pia kutoka Vipers, wakamsajili pia na winga dakika za jioni sana ambaye ni huyu Buba Jammeh.
Masalanga, ndio Buba Jame, ndio
Sasa Buba Jammeh ni mtu pia ambaye anacheza nafasi ambazo huyu
na Selemani Fofana,
Fofana anacheza pia kwa maana ya winga ya kushoto na winga ya kulia. Mpaka sasa licha ya kwamba amecheza mechi chache zaidi Buba Jammeh, ila inaonekana bado hajawa impress mashabiki wa klabu ya Yanga.
ndio mashabiki wa Yanga,
Hajafanya kile kitu ambao wengi wao walikuwa wanatarajia wakiona akikifanya. Labda ndio maana tumeanza kusikia tetesi na uhitaji wa Suleiman Fofana ndani ya Yanga.
wa Selemani Fofana, ndio
Ukija kwenye eneo la namba 10 ambalo pia hata huyu Suleimani Fofana anaweza kucheza, yupo Pacome Zouzoua anatumika pale.
la namba 10, ndio
Kuna baadhi ya mechi tumemwona mwalimu akimtumia hadi Maxi Mpia Nzengeli kwenye eneo lile. Kuna nyakati tumeona hadi Allan Okello akitumika kwenye eneo lile. Pengine mwalimu na uongozi wa klabu ya Yanga wametazamia huyu Buba Jammeh, licha ya kwamba yeye bado ana mechi chache, lakini hawamuoni kama anaweza akafit vizuri ndani ya kikosi cha Yanga kwa jinsi Yanga inavyocheza.
ndio ndio
Sasa ndio maana wameweza kumpigia hesabu kali mapema kabisa huyu winga ambaye anaweza kucheza upande wa kushoto na kulia Suleimani Fofana, lakini pia anaweza kuoperate kwenye eneo la namba 10.
Fofana,
Wanahitaji kupata huduma yake, kwamba labda huyu Buba Jammeh msimu utakapotamatika wataachana naye.
ndio
Bado hatuna safari ndefu sana msimu huu kutamatika, na ukizingatia Yanga amebakiza mashindano machache, anashiriki ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho peke yake.
na kombe la shirikisho, ndio
Kwa michuano ya kimataifa walishaondolewa. Kwa hiyo muda wake ni mfupi sana kujaribu at least kwa convince kwa hizi mechi zilizosalia, kwa convince mashabiki na uongozi wa klabu ya Yanga kuendelea kumfikiria kwamba hata msimu ujao Buba Jammeh utaendelea kuwa na nafasi ndani ya timu yetu.
Washalondola, ndio
Lakini mpaka unaona hizi tetesi zinaanza mapema, hiyo ni ishara kwamba bado hawajaridhika na uwezo wa Buba Jammeh.
ndio.
Ndio maana wamekwenda kugonga mlango ndani ya ASEC Mimosas kumuhitaji Suleimani Fofana.
Aloisi Sagala, mimi nataka tustiki hapo kwa Buba Jammeh kwa sababu hata Mrithi atakapokuja Selemani Fofana eneo lake mama ni hilo ambalo anacheza Buba Jammeh.
Buba Jammeh, yes.
Buba Jammeh so far amecheza mechi tatu. Unaweza kumhesabia mechi tatu.
Yes.
Moja ya kombe la Federation ambayo ni CRDB na aliweza kufunga goli 2 kama unakumbuka.
Yes.
Mechi nyingine ya ligi kuu alicheza achana na alicheza hii ya juzi ya Singida Black Star, lakini alikuwa amecheza mechi dhidi ya JKT na akatoa assist.
Tanzania ambale assist.
Huyu ni Buba Jammeh ambaye ukihesabu dakika zake hazifiki hata dakika 200 kiwanjani. Ni mapema tayari tuanze kusema kwamba wanayanga tayari hawaridhiki naye kwa mechi mbili, tuanze kumtafutia mbadala wake. Ndio namba wachezaji wa kigeni wako limit, lakini kwa upande wangu mimi ndo hichi cha ambacho alikuja Ikangalombo, kama unakumbuka. Ikangalombo hakucheza sana ndani ya klabu ya Yanga, muda mchache nikajikuta dirisha linaanza hawapo naye tena. Turudi, anakuja walimsajili wakati usajili unaanza, Romain Folz alipokuja alimchukua Andy Boyeli Boba kutoka Sekhukhune United ya pale Sekhukhune pale, yes, pale South Africa.
Sekhukhune United, yes.
Amekuja amecheza mechi 4 tu.
Ukiachana na hizi nyingine ambazo sio za mashindano rasmi, alicheza ile Rayon Sport na, lakini mimi nahesabu za ligi michezo minne tu. Alifunga magoli mawili. Ilikuwa ni kipimo sahihi cha kutosha kwamba ndani ya Yanga hakufaa. Kwa hiyo kuna kitu hapa tunakifanya, kuna kitu Yanga wanakifanya, mimi kwa upande wangu naona kama hakipo sawa.
Sasa hapo nataka ni swali la msingi hili, nataka nikuulize.
Subiri sasa Alois, ndio.
Kwenye hili dirisha dogo tumetazamia wachezaji wameingia watano tena, sio wanne, na Depu.
Ndio. Watano, ni wachezaji watano na Depo, ndio.
Kati ya sajili zile zote zilizofanyika, huyu Masalanga tumtoe.
Ndio. Kwa sababu hajawahi kucheza tangu awasili.
Yes, tubaki na Damaro Camara, Buba Jammeh, Allan Okello pamoja na Depu.
Ndio. Ndio.
Kati ya hao wachezaji wanne, ni mchezaji upi kwako ambaye unaona sajili imelipa?
Mimi bado ni mapema yani kwa mechi alizocheza sasa, ndio.
Yani tuna Hasani, ili kufanikiwa leo unasema tunamhukumu Buba kwa nini?
Ndio.
Buba tunamhukumu kwa numbers. Mimi siwezi nikampima Buba kucheza dhidi ya Cosmopolitan.
Ndio.
Naamini hata Mwanengo angepata nafasi angefanya kitu. Naamini hata yule Shehan Hamisi angepata nafasi angefanya kitu, kwa sababu quality ya Cosmopolitan na quality ya Yanga ni mbingu na ardhi. Huyu Buba Jammeh nataka nimuone kwenye michezo migumu, michezo mikubwa ambayo nataka kupima uwezo wake. Ndio maana nimekuuliza, mchezaji mafanikio ndani ya timu tunapima vitu viwili, si ndio?
Ndio.
Tunapima numbers ambazo numbers zinaenda kwenye category mbili, either umeassist au umefunga. Kwenye hizi sajili tumegusia wachezaji wanne ambao nataka tuwaguse, tuachane na Hussein Masalanga.
Ndio.
Nimekutajia Damaro Camara, Allan Okello, Buba Jammeh na Depu.
Mara Okelo Mwanengo na Mwanengo.
Ni yupi ambaye amefanikiwa kati ya hao? Achana na swala la muda. Kama ni muda, mimi pia bado nawapatia muda, lakini wakati tunakupa muda Hasani, tunahitaji impact, tunahitaji mchango wako ndani ya timu. Kati ya hao wachezaji wanne, ni yupi ambaye ameshakuwa na mchango mkubwa ndani ya timu?
Unaweza kusema Adepo ambaye tayari amefunga, ameweka magoli.
Ana magoli 5 na ana assist 1.
Lakini
Kwa nini watu hawamlaumu kwamba hii leo hii tumepigwa, hii tumefanyaje? Kwa sababu tunaona deliverance yake. Na sio kwenye michezo midogo, hata michezo mikubwa amekuwa akisimama na kuhesabiwa. Ila ukija kwa Buba Jammeh, huwezi kuniambia tunampima Buba Jammeh kwa mchezo dhidi ya Cosmopolitan. Ule ni mchezo ambao hata kipindi Dennis Nkane alikuwa Yanga, alikuwa anacheza na anakupa wow performance. Hatuwezi tukampima Buba Jammeh international player kwenye mchezo dhidi ya Cosmopolitan. Sijui unanielewa. Na angekuwa na kitu kikubwa, kitu cha ziada.
nakuelewa. Ndio.
Leo hii yule Allan Okello ambao anamforce kucheza pembeni, mara wakati mwingine unamuona Max anacheza pembeni, ile hali kwenye benchi kuna mtu ambaye umemsajili tunasema ni natural winger, anayeweza kutokea kushoto na kulia, bado humwamini, ina maana uwanja wa mazoezi bado hajamuimpress mwalimu.
Ndio.
Na hata akitokea kupewa nafasi hawi na vitu vikubwa sana, vitu vingi ndani ya mchezo. Huyu Buba Jammeh ni tunasema ni attack minded player, kwamba ni mchezaji ambaye yeye anafikiria kushambulia muda wote. Timu ikiwa na mpira ndio utamuona na faida kwako, lakini timu ikiwa haina mpira sijamuona kama ni mzuri sana kuja kuunganisha ile organize ya kiulinzi kuhakikisha timu haidhuriki na mpinzani. Bado kuna changamoto kama hizo. Angekuwa na kitu cha ziada Hasani, Buba Jammeh angefika na kuingia kwenye kikosi moja kwa moja au kumuuliza mwalimu maswali magumu, tukawa tunashuhudia ile ingia toka. Yaani wanapata dakika 45, wewe 45. Wewe unapata dakika 70, wewe unapata 30, dakika 20. Wewe unapata 60, wewe unapata 30. Sijui unaelewa? Lakini kwa Buba hiyo bado hatujaiona sana, kwa sababu hajaonyesha kitu ambacho kocha, benchi la ufundi walitarajiwa akione kutoka kwa Buba Jammeh.
Huyo ni Alois Sagara. Mimi nataka nimalize kwa kusema kwamba bana, wachezaji wa Yanga wanatakiwa wao wanapewa muda. Mechi tatu tu tayari wakaanza kuleta maneno. Leo tunamsikia Buba Jammeh, yeye amemtetea hivyo akisema kwa numbers, kwa mechi alizocheza Buba Jammeh bado hajajaribu kumkosha. Lakini kwa upande wangu mimi bado nahitaji kuona akipata muda. Baada ya kupata apate muda, alafu sasa ndipo tupate la kuzungumza. Upande wa Allan Okello sasa tukizungumza watu wanakiingia kifua kwamba achezi namba yake, lakini kwa hiyo tuendelee kusubiri endapo akikaa kwenye namba yake Alois Sagara, ndio sasa ndo na mimi nayo tutakuja tukubaliane.
Huyu Depo anapewa nini? Yaani wakati Depo bado anampa muda kumwangalia, lakini anafanya deliverance. Mpaka tunavyozungumza hivi sasa ana mabao 5, ana assist 1, kahusika kwenye mabao 6 ndani ya Yanga. Ukiangalia ile orodha ya top scorer, anaongoza ni Fabrice Ngoi bao 8, anayefuatia hapa kuna mtu ana bao 7, anafuatia Dube mabao 6.
Bao 7 Prince Mpumelelo.
Ndani ya Yanga Depo ni mchezaji wa pili kufunga mabao mengi.
Ndio.
Dube anaongoza ndani ya Yanga magoli 6, anamfuatia ni Depo. Sasa tazama muda aliokuwepo Dube na Depo. Ni yupi ambaye anaweza kusema amekuja na amekuwa na contribution muhimu zaidi, au kwa nyakati muda mfupi amekuwa na mchango mkubwa?
Huyo ni Alois Sagara, hawezi kumaliza, nafikiri tutabidi tutenge mada nyingine kwa ajili yake. Taarifa njema ikufikie bana kwamba jina la Suleimani Fofana tayari lipo kwenye makaratasi ya mitaa ya Twiga na Jangwani, anahitajika kuja kuwa mbadala wa miongoni mwa hawa wawili tuliowataja endapo mambo yasipokuwa mazuri. Wewe una mawazo gani kuhusu hili la uwepo wa Suleiman Fofana kutokana na takwimu zake alizonazo msimu huu akiwa na ASEC Mimosas. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa na Alois Sagara. Tukukumbushe tu jambo jema, hakikisha umesubscribe channel yetu hii ya Data Sports na uruhusu alama ya kengele ili vipindi vyetu tutakavyokuwa tunaviweka hapo unakuwa kwanza kuvitazama. Aliyesimamia kazi ni Mr. Paco. Tukutane tena wakati mwingine.